Kwenye hilo tukio la jana ugomvi ulitokea, kuna baadhi ya wahuni ambao sisi tunaweza tukasema ni wahuni, sio wamachinga, kwa sababu lile zoezi tulianzia faya kuvunja, kuwaelimisha wenzetu, wanavunja wenyewe meza zao zile za mbao. Tukaenda nalo tukapita polisi Msimbazi, tukakunja mpaka shule ya Uhuru. Kwa hiyo kumbe kulikuwa na watu ambao wanataka kutumika. Sisi hatuwezi kutafsiri sana kama ni kisiasa au ni namna gani, kuhakikisha wanaharibu ili zoezi ambalo lina dhamira njema. Kwa hiyo wakawa wanarusha mawe, manake wakawa wanaturushia mawe sisi viongozi wao, na tuseme wao wakawa wanarushia mawe viongozi wa wamachinga kwa ajili ya kutaka kuleta tafulani na fujo kwenye lile eneo. Kwa hiyo tuchukue nafasi hii kuwashukuru jeshi la polisi, walikuja kwa haraka wakawa wamezima lile zoezi. Kwa hiyo tuchukue nafasi hii kusema kwamba waliofanya fujo zile za jana sio wamachinga halisi. Wamachinga halisi 90% wameelewa zoezi hili maana yake nini. Madai yetu sisi makubwa kwa serikali ni kwamba tunaomba watutengenezee, watuboreshe mazingira mazuri na watupe maeneo mazuri yaliyo rafiki kwenye shughuli zetu. Kwa hiyo nitoe tu ufafanuzi kwa tukio la jana kwamba tulikuwa tunafanya wenyewe lile zoezi kuwaelimisha wenzetu, na wamachinga wengi kwa 90% walikuwa wanavunja wenyewe zile meza zao kuhakikisha kwamba, na tufahamu kwamba lile zoezi wakati maeneo tulikuwa tunafanya jana, nyinyi waandishi wa habari mnajua kwamba tulikuwa tunafanya lile zoezi maeneo ya mwendo kasi. Nyinyi waandishi wa habari mmekuwa mkipita mara kadhaa kwenye maeneo haya mkisema angalieni wamachinga wanapofanya, watu wanagongwa na nini. Kwa hiyo lile eneo ni hatarishi kiukweli, hata kiusalama. Hata juzi Mheshimiwa mkuu wa mkoa wakati amekuja Kariakoo, wakati anatoka kuna mtu aligongwa pale, na mwenyewe mkuu wa mkoa alishuhudia kwamba kuna mtu aligongwa pale kwenye lile eneo. Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu kuwaelimisha wenzetu. Kwa sasa hivi kwenye eneo la Kariakoo tuna changamoto kiukweli ya uhaba wa eneo la kuwapeleka watu wa Kariakoo. Lakini tumeendelea sana kuzungumza na serikali ya mkoa wa Dar es Salaam. Wakasema sawa, lakini kwenye eneo la mwendokasi tupishe kwanza, tutafute maeneo hata mitaa ya ndani na maeneo mengine twende tujifiche, wakati serikali ya mkoa wa Dar es Salaam ikiwa inatafakari wapi watu wa maeneo ya Kariakoo watawapeleka. Lakini leo Mheshimiwa Rais ametoa fedha zaidi ya bilioni 5 kuhakikisha wamachinga wanaboreshewa maeneo yao ya kufanyia biashara ili walau kuondoa tatizo hili. Kwa hiyo tuchukue nafasi hii kumshukuru sana. Lakini ameendelea na pia hata juzi tumeona kiongozi wetu wa mbio za Mwenge akimkabidhi risala, alisema halmashauri nyingi sana za nchi yetu ya Tanzania hazina maeneo rafiki ya sisi kufanyia biashara. Kwa hiyo tuchukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, na nichukue nafasi hii kumuomba sana Mheshimiwa Rais sana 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 kwa uchungu mkubwa kwamba sisi wamachinga yani tuko pamoja na yeye kwa 100%. Na pia tumuombe sana, nichukue nafasi hii kumuomba akutane na sisi kabla ya fedha hizo bilioni 5 hazijatumika. Tumuombe Mheshimiwa Rais akutane na sisi wamachinga mikoa yote Tanzania, tuko tayari tukutane naye, tumueleze hata yale mengine asiyoyajua Mheshimiwa Rais. Anasikiliza, anasikia. Sasa imefika wakati sasa tumuombe yeye mwenyewe apange wapi, na sisi tuko tayari kumfuata hapo alipo ili tuweze kumueleza changamoto zetu na tumueleze hizo bilioni 5 ambazo wametoa, pengine hata kwa 50% anaweza akatatua changamoto zetu na magomvi na mambo mengine yasiweze.